Mtazamaji wa Bwigane TV, hapa ni Zanzibar. Kama unavyoona kikosi kimewadia. Huyo hapo anayepita mbele yangu ni Yahaya Zaidi, tunamwona Honio Branco, lakini pia tunamwona Muhammad Mustafa, lakini kuna pia Zuberi Foba. Wanaenda kukutana mechi ya NBC Premier League dhidi ya Simba Sports Club kunako dimba la Amani Complex. Hivyo macho yote ya Watanzania na wanasimba na mashabiki wa Azam watakuwepo huku, lakini tunamwona kwa mbali kabisa Fuentes Mendoza, huyu ni beki wa kimataifa kutoka Colombia. Lakini pia kwa mbali kabisa tunamwona Abdara Heli Sebo, huyu hapa kama unavyomuona, tuzungumze naye mawili matatu, analipi la kuzungumza.
Mambo vipi? Poa.
Kwema mzima?
Fresh. Shukuru Mungu.
Una comment yote kuelekea mchezo dhidi ya Simba?
Tunaenda kushinda.
Ngapi?
Hizo zote lakini ushindi ushindi tu. Ewa.
Okay, sawa. Vipi lakini mambo yanaenda?
Kama kawaida.
Vipi? Unadhani mchezo utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo utakuwa mzuri kwa sababu si unajua tutapokutana Simba na Azam, mechi inakuwa nzuri sana.
Kuliko ya Simba, Azam na Yanga.
Mechi yoyote tunakuwa nzuri tu.
Mmekuja katika ardhi kwa mara nyingine, mara ya kwanza mlikuja na Young Africans. Tutegemee nini?
Ushindi tukijaliwa tunashinda mechi. Yeah.
Okay, kila la heri.
Shukrani.
Tunamuona Tidiane Sidibe huyo hapo kama unavyomuona, na tunamuona pia na Solo Saadam yuko hapo, ana mabao mawili bila shaka likiwemo bao la pekee la ushindi katika mechi iliyopita dhidi ya Coastal Union. Aliwapa Azam FC na kuwapa alama 3 za ushindi na kufikisha pointi 8 michezo 4. Hii ni Bwigane TV. Endelea kusubscribe, comment na kulike. Kama unavyoona kikosi tayari kiko full. Nini kitaenda kuendelea kuelekea mchezo huo utakaoenda kupigwa ndani ya dimba la Amani Complex? Wanasema ni swala la muda. Tunatazamia mchezo wakienda kukutana na Simba Sports Club. Ni mchezo ambao unakuwaga kwa namna moja au nyingine unakuwa ni mchezo ambao unaleta ugumu fulani, ndio maana wanaita Mzizima Derby. Wao kama Azam, kwa nini wameleta mechi hii huku nyumbani? Wao wanasema huku kama ni nyumbani kwao. Ni kwa nini? Kutokana na uzoefu wa uwanja huu au namna gani vipi wanakutaka kwenda kumuua mnyama au namna gani vipi? Bwana, endelea kusalia nasi hapa ili uweze kupata taarifa zilizokuwa kamili kabisa kutokea hapa visiwani Zanzibar. Tangulia. Sawa sawa. Kikosi cha Azam FC tayari kimewasili hapa na kuanza maandalizi kuelekea mchezo wa Mzizima Derby. Ni mchezo ambao utakwenda kupigwa dhidi ya Simba Sports Club kunako dimba la Azam la Amani Complex hapa Zanzibar. Tayari kikosi full kama unavyoona wachezaji wa Azam tayari wakiwa wamewasili hapa. Kama unavyoona wapo tayari, matani akiwa yanaendelea madogo madogo, lakini kumbukumbu tu tukitazama Simba Sports Club tayari ametoka kwa michuano ya kwa maana ya kombe la shirikisho klabu bingwa, moja kwa moja anaenda kukutana na Azam. Tukitazamia Azam ni timu nzuri kwa namna yake ambayo inapoenda kukutana na Simba Sports Club anakuwa ana ubora wa namna yake, lakini tunamtazama Yannick Bangala kama unavyomuona naye tayari yupo katika kikosi hiki akiwa yupo fiti kabisa kuelekea mchezo huo. Hivyo Simba Sports Club huwa wanakwenda kwa kujihami kwa asilimia tunaweza kusema 90 katika mchezo wanapoenda kukutana na Azam. Ni timu ambayo ikirudi kwa mashindano ya NBC Premier League inakuwa iko fiti na wanakuwa na kiwango kizuri, kiwango cha namna ya hali ya juu. Hivyo tukitazamia pia mchezo wa mwisho katika ardhi hii hii walicheza Azam FC, lakini walikuwa dhidi ya Young Africans ambapo ilikuwa ni mchezo mgumu sana wa kombe, naweza kusema ilikuwa fainali ya. Na huu ni msafara wa Azam, mapokezi yao kama unavyoona, kikosi tayari kimeshaondoka kama unavyokiona.